Vipi, uko salama?
Niko sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dominic.
So labda unafanya shughuli gani hapa Malindi?
Mimi ni dereva wa tuktuk.
Oh, wa tuktuk. Oh, kazi iko vipi?
Kazi iko down kweli.
Iko chini.
Iko chini.
Wanasema tangu naibu rais ashukishwe chini mambo yamekuwa pia yamekuwa ni kama bado ni mazito.
Bado ni mazito sana.
Mwanzo unachukuliaje hiyo? Ulichukuliaje hiyo ama ulipoona uliposikia nani ametolewa labda?
Kuunga mkono kwangu ni kwamba kihakika mwananchi wa chini anaumia. Kwanza tukiangalia kampeni zao walizofanya 2022, tulikuwa na matumaini makubwa kwamba hawa watu wa chini pia wangeinuka, lakini sasa kumbe ilikuwa ni ahadi zile za urongo. So mimi si kwamba nafurahia wala sifurahii, lakini kwa kusema kweli hawa watu hawajafanya kazi wote wawili, hatujaona kazi zao, hatujaona kazi.
Oh, hamjaona. Kwa hivyo ungefikiria pia ni vizuri labda watoke wote ama watie bidii.
Ingekuwa ni vizuri watoke wote, kwa sababu kikatiba si ile kura ilikuwa ni ya wote wawili. Ingekuwa ni bora watoke wote, tuangalie mambo mengine.
Wewe unafuatilia siasa?
Mimi sifuatilii siasa lakini napenda mambo ya siasa.
Ulisikia Rigathi aliondolewa na Ruto pia waliondolewa, walibanduliwa kwa kiti.
Ruto pia amebanduliwa. Mimi najua mimi nimesikia Richard Gachagua peke yake.
Sikia?
Lakini naona maoni yangu Ruto afadhali amrudishe Richard Gachagua. Hakuna ambaye sokosea. Wasema mwanadamu yote ukosea. Mungu peke yake ambaye sokosea, peke yake. Yeye ndio mkamilifu. Bwana, hakuna mwanasiasa yote uko perfect. Wote wanasiasa, hakuna mtu ambaye soko na corruption. Kuanzia juu mpaka chini. Ukiangalia magavana, maseneta, wote ma MP, ma MCA wote wasia wote wana kashfa zao. Wote hakuna mtu ambaye soko na kashfa. Mpaka wazee wa vijiji wa nyumba kumi.
Pia.
Hata wazee wa nyumba kumi pia wana kashfa zake. Wote. Wasia bwana, wao waketi vizuri, waangalie vile Kenya vile ambavyo inapokwenda. Hakuna ambao wao wakiangalia wao kupishana nguvu wao wenye kuumia sisi wananchi wa chini.
Au sio?
Tukiangalia sisi hali zetu zimekuwa ngumu huku. Kwa sababu nini? Wenye pesa wapigana ziumiazo nyasi. Sisi ndio nyasi huku ndio tunaumia sana.
Naibu wa rais ameondolewa. Ulisikia hiyo?
Hiyo nimesikia, lakini kama alikuwa hamtaki, si angeweza kumtoa ule mkubwa mwanzo?
Unadhani wangemtoa Ruto?
Wangetoa Ruto alafu naibu baadaye. Sasa itakuwa vipi atolewe mdogo wakati ule mkubwa bado uko pale?
Kwa hivyo unaona walifanya makosa.
Hapo kuna makosa sana, maana kama angetolewa mkubwa, huu mdogo ingekuwa rahisi. Lakini sasa kama unanitoa mimi mdogo na ule mkubwa, na unajua kuna kazi yenyewe waweza ifanya bila msaidizi.
Na naibu rais Gachagua alitolewa jana. Wewe kama wewe labda unachukuliaje? Ulichukuliaje kitu kama hiyo?
Mimi yani tuseme kiufupi, mimi ilipeza kitambo kufuatilia.
Kwa hivyo hata haujui kama alitoka ama yuko bado.
Sijui kama alitoka, lakini nilikuwa nikisikia kwa anatolewa.
Kwa hivyo hujafuatilia, hujajua kama yuko kama bado au kama unaona kama hujasikia kama habari hivi.
Ilipeza kitambo, niko kama na wiki hivi sijui.
Kwa sababu nadhani hata gavana unachukuliaje wewe ulionaje, unachukuliaje hilo swala amebanduliwa, ameondolewa?
Okay, mimi ningeomba tu wafuatilie vile inastahili, kama ni kwenda kwa Senate alafu wapande kule juu waangalie kama ni sawa, basi wachukue hatua.
Okay. Na wewe kama ni wewe, maoni yako, wewe unaunga mkono atolewe kabisa?
Okay, mimi maoni yangu ningeomba tu wampe muda, wamwache tu aendelee, kama ni pengine tu ile kutoa kumkatia, kama ni kumkatia kitu vitu fulani hivi, lakini bora aendelee, maanake kutakuwa na mgawanyiko fulani.
Okay.